Vile mnajua ni Ghetto President GAUCHO. Iko jambo ambayo watu wengine waliona ya kwamba nimeongea mbaya kuhusu hii story ya Partisan Talks, ambayo mimi nilisema na bado narudia ya kwamba mimi na support vile baba alisema ya kwamba tu agree na vitu zingine ndani na tuna agree na pia Stephen Kalonzo Musyoka na Opiyo Wandayi ambayo walienda kwa ile mazungumzo. Kwa nini leo nilikuwa nasoma gazeti za leo nikaona wale wamekataa wakicomplain ya kwamba hiyo mazungumzo haijaongelelewa mambo ya cost of living. Ukisoma gazeti bado ya leo ikienda chini hapo ikasema ya kwamba iko viongozi ambao wengine wako kwa Azimio na ni co-principals ambayo wamekataa hiyo report. Hapo bado hapo juu wameweka the former president Uhuru Muigai Kenyatta pia eti hajakubaliana na hiyo report. Mimi nataka kusema one of co-principals ambayo walikuwa kwa hiyo mazungumzo pia inasemekana amekataa na alikuwa ikifanywa paragraph to paragraph na akakuja akageuka wenzake wakina Opiyo Wandayi, Kalonzo Musyoka na wale walikuwa pale. Mimi nataka kusema shida ya nchi hii mnajua mali ilitokea. Shida ya nchi hii mnajua ilianza kutokea na wapi, na that's why nilisema ya kwamba Raila Odinga ambayo ni baba yetu ambaye amepigania kuanzia Oginga Odinga the late ambayo ni baba ya Raila, mnajua alitokea wapi. Kenyatta wakati alikuwa ndani, wakati Kenyatta alikuwa ndani, Oginga Odinga sacrifice, wazungu wakikubali kumpea power, alisema hapana, tuwacheni Kenyatta toke huko sijui ilikuwa inaitwa Kapenguria, ili akuje achukue uongozi, itaonekana vizuri kwa sababu Wakikuyu wengi wamekufa kwa sababu ya Mau Mau. Oginga akafanya hiyo, wengine wanaona kama ilikuwa ni ujinga, mpaka kina Tom Mboya waliona ni ujinga, but Oginga aliona itakuwa fair. Jamaa akakuwa deputy president ama vice president wa Kenyatta for only a few years or a few months, I think few years, then wakakosana kwa sababu yeye alisimama na ukweli, akakataa mambo ya unyakuzi ya ardhi, akakataa mambo kadhaa ya kidhuluma ambayo alijua kwamba itakuja ku affect generation to generation ambayo inakuja. Ilibaki wadifa na Kenyatta na kumtoa kwa serikali hiyo. Kutoka hiyo wakati mpaka leo, hao watu wa Mount Kenya walikuwa na jukumu kubwa kuunganisha Kenya na kuweka Kenya na hali ambayo sasa tunaonea, walianza huko nyuma. Zile vitu zote ambazo zinatu affect leo ni hao walianza huko nyuma. Wakakuja in 1976 wakati Kenyatta alikuwa na katika roho, hawangechukua wakina Njonjo, hawangechukua Moi kupea uongozi, wangerudia Oginga Odinga waseme, ndugu yetu, wewe uling'ang'ana na ukafanya Kenyatta akakuja akakuwa president ya Kenya hii, kuja ushike hii uongozi. Waliona Moi ni mjinga wampee. Moi akawageuka. Moi aliongoza 24 good years without Mount Kenya. Ilikuwa ni Matiba wanapigana na yeye mpaka Matiba akaenda kwa kaburi. Raila Odinga huyu ikasemekana alikuwa anataka kupindua serikali in 1982, ambayo wale walikuwa wanataka kupindua serikali, not Raila Odinga. Nasikia uchungu na mimi ni kijana mdogo na nilisa understand wale walijaribu kupindua Moi, si Raila. Raila alikuwa mkora kama GAUCHO, akapatikana kwa scene, na wale walipanga kupindua serikali ni watu wa Mount Kenya, walikuwa wanataka kupindua Moi. Raila ndiye akabebwa tena, ambayo ni kijana wa Jaramogi, akawekwa ndani 9 good years ndani. After hapo bado hakuchoka kupigania nchi na kusimama na ukweli, akatoka na akakuja kusaidia hawa watu kutoa Moi in 2002 kama wakiungana na Stephen Kalonzo, Charity Ngilu, the late Wamalwa Kijana, akina Moody Awori na wengine wakamtoa kina Kirwa.
Wakatoa Moi. Raila wakati alikuwa anataka kuja na Kibaki tosha, Raila alichanganyikiwa kwa room. Raila Odinga alibaki na Betty Tet jua kujua hao watu wengine watakubaliana na Kibaki tosha. Raila alikuja akagather courage na akasema pana, wacha tuende na hii njia. Kibaki akakuwa ya kwamba amepata accident wakikuwa kwa kampeni. Huyu Raila Odinga akakataa ya kwamba Kibaki haweki hapa Kenya, akamficha huko ng'ambo, akamficha. Ukitaka kujua Mount Kenya wamekuanga watu binafsi na wanatakanga watu wasaidie zile hao wako na shida, watu wasaidie. Mimi naongea na uchungu kwa sababu mimi ni kijana wa Raila Odinga, na baba yako akifanyiwa madharau kila siku, hata nyinyi pia mnakuanga na uchungu. Anafanyiwa madharau, anarudi anasaidia, anafanyiwa madharau, anarudi anasaidia. Akaficha Kibaki nje. Kibaki kama sio hivyo, Kibaki angeuliwa hapa Kenya. Raila Odinga alimficha na akarudi Kenya hii, akafanya campaign peke yake na kina Kalonzo, wakaweka Kibaki kuongozi, akakuwa president wa Kenya hii. Wakaweka agreement ya kwamba Raila Odinga, Wamalwa kijana ni president, alafu nani Kibaki ni president, Wamalwa kijana ni deputy vice president, alafu yeye wanabadilisha constitution apewe prime minister. Kufika huko mbele hao watu tena walibadilisha nini akina nani akina Njenga Karume, wakakuja wakina Michuki, wengine ambayo wengine watu ni co-principal hapa wakakataa, wakakuja wakasema, wakaambia Kibaki hapana, mambo ya Raila Odinga kuja hapa State House na mambo ya kubadilisha constitution haiwezekani. Kwa hiyo hali wakivutana, bahati mbaya the late Wamalwa akapass akakufa. Wamalwa kukufa, ikabaki wamuite wamwambie Raila Odinga, sasa Wamalwa amefariki, sasa tunakupea vice president. Raila akasema hapana, hiyo vice president si yangu, hiyo vice president ni watu wa Western Kenya. Chukueni kitu mpee Moody Awori, kwa sababu itaonekana mzuri kulingana na agreement ambayo tuliweka ya kwamba vice president natoka Western Kenya. Chukueni mpee Moody Awori. Wakachukua after Wamalwa kuzikwa, wakachukua wakapea Moody Awori. Raila Odinga ni mtu akisema kitu anaamini ile kitu amesema na vile agreement ambayo wamewekana. Akarudisha hiyo nini ambayo watu wengi hawangekubali, wangechukua. Yeye akasema hapana, tunabadilisha constitution nikuwe prime minister. Kufika hapo mbele wakamgeuka wakina Michuki, wakamgeuka wakamfanyia madharau nini, wakamfanyia madharau ndani kama kwa serikali. Raila Odinga akaquit akatoka. Kutoka Raila Odinga huyu na sasa hiyo akiweka Kibaki kuongozi, walimuita Mtongorio Jamba, walimuita Jamba. Unaona, akienda huko Dhaya walimuita Jamba, wakamgeuka huko mbele, wakamfanyia madharau, wakamfukuza, ikabaki atoke kwa serikali, akaenda kwenda, ndio wakakuja referendum ya 2005, no na yes na ndizi na machungwa, wakaungana na kina Kalonzo. Hapo ndio wanazaa ODM Kenya, wakazaa kina, wakakuwa pamoja na kina Kalonzo, wakajoin Uhuru Kenyatta huko huko kwa upinzani, waka campaign no ikashinda yes. Raila Odinga in 2007 akashinda presidency ya Kenya hii. Kushinda presidency ya Kenya hii, watu wakiona sana, akasema hapana, Kenya ni kubwa kuliko mimi, akawacha. Kaona damu hawezi mwaga damu, damu haiwezi mwagika kwa sababu yake, akaacha. Kuacha wakagawa serikali katikati, na kwa mtoto wake ambao yeye mwenyewe alishinda, akakubali kusacrifice nini yake, akakubali.